Imechukua mwezi 2 na tumeweza kuanzia na tukamalizia siku ya leo. Tumekuwa na mkutano ya stakeholder hapa kambi ya juu Chief Camp, na tumeweza kuwasiliana na kila mmoja wetu, wana group na pia community na stakeholders wetu.
Leo nachukua nafasi hii kushukuru kwanza ofisi ya Chemichemi kwa sababu leo ndio wametufadhili, tumefika hapa kwa Chief Kambi ya Juu, na kuna changamoto ambazo zimeweza kujitokeza, na mojawapo ikiwa sana sana ni watoto wengi tumekuta kuwa kama 175 ni wale wame drop out of schools. Na sasa changamoto vile tumesisikia, suluhu la kwanza ni kama sisi wazazi. Wazazi tunapaswa kwanza kufuatilia watoto wetu, sio kutuma tu mtoto alafu wewe hakuna siku utai visit shule.
Yangu ni kutoa shukrani kwa Chemichemi ya Ukweli, imetupeleka mbali, tumeweza kufikia community ya Bulapesa Ward, na changamoto yenye nitasema hatujamaliza, ile pesa tulipewa imeisha kabla hatujafika ward zingine.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Mimi ni Joyce Wambui, secretary wa Mapesa Sacred Heart Mapenzi. On behalf na fall yote, mimi ni secretary wa group zote mbili, Bright Future Network na hao tuna deal sisi wote na hii awareness, creating awareness ya school dropout, early marriages na early pregnancies. So hiyo tumekuwa na campaign hii imechukua mwezi 2 na tumeweza kuanzia na tukamalizia siku ya leo. Tumekuwa na mkutano ya stakeholder hapa kambi ya juu Chief Camp, na tumeweza kuwasiliana na kila mmoja wetu, wana group na pia community na stakeholders wetu. Tumeita, tumewakilisha kila ofisi katika hii mambo, tumewahusisha wote ndio tuweze kujua challenges ile community inasema challenges, sisi wana group tunasema challenges ile tumeface katika Bulapesa ward, tukiangazia mambo na school dropout, early marriages, ndio tulikuwa tunaanzia, tumemalizia siku ya leo. So tumefurahi sana tukishukuru Chemichemi ya Ukweli under Jesra, na tunashukuru hiyo ofisi kwa sababu wameweza kutuinua, wametushikilia, plus the administration they have been with us kutoka mwanzo mpaka leo, siku ya leo, na tumeweza kupata mambo mingi sana, ile inaingia katika, tunaanza kuiona kwa kijiji yenye hatukuwa tunajua hapo mbeleni. So tumeshukuru stakeholders wote wale tumekuwa nao, tumeweza kusikia challenges za shule, mashule za primary school, shule za secondary school, katika community area managers, sheikh, pastors wote tumekuwa pamoja, na ndio maana tumesema shida ikiwa kwa mmoja wetu imekuwa kwa sisi wote, na ndio maana hatuchagui religious, hatuchagui kanisa, hatuchagui dini yoyote. Sisi wote ni Wanaisiolo, sisi wote ni Bulapesa, na tuna hiyo mashida yote, tumekuwa sisi wote ni damu moja, na shida ikikuja kwa mmoja, ile ni Mkristo ama ni Muislamu, sisi hiyo ni shida ya kijamii. So tumeweza kuwa na mkutano hapa kambi ya juu ya stakeholders na ofisi zote zimewakilishwa, na tumekuwa na desk ya dhuluma ya polisi pale Kulamawe, wameweza kutuelezea vile wanapata changamoto zikiletwa pale yenye hatukuwa tunajua ni mingi, lakini siku ya leo tumeweza kujua ziko ndani ndani. Na tunapomaliza hapa, tunaangazia tuweze tuona kama sisi group kama hii inaitwa Sacred Heart stroke Bright Future Network tunaweza enea tuweze kufikia kila hiyo mashida, tuweze kuona kama tutafikia, na tumeweza kupata offices zile tunaweza kupeleka hiyo malalamishi ile inapatikana katika kijiji. Yale hatukuwa tunajua tumejua leo, na hata kama tumemaliza leo hatujamaliza yote, bado tutaendelea kuifuatilia yale mashida, tuone Bulapesa Ward imesimama, watoto wetu wamerudi shule. Kama wale wajarudi shule, tumesikia wajarudi, tutaweza kufuatilia tujue jinsi tunaweza wasaidia waweze kuingia shule. Kama ni school fees wamekosa, ni ofisi gani tunaweza kimbilia? Kama leo tulikuwa tumealika mkubwa wa basari, our ward admin Mweti, lakini ameweza kutumana na tumeweza kujua hii ofisi kama tuko na watoto wako na challenges za school fees, na hiyo sana sana the poverty ndio inakuwa challenge in our Bulapesa ward.
Na parenting imekuwa ni problem. Hii mambo na wazazi, neglecting ya wazazi kwa watoto, hiyo tumejua ni shida. Tumejua kila ofisi ni gani tunaweza kimbilia kama wana group, kwa sababu hatujamaliza leo, ni mradi tu imeisha leo, lakini bado sisi tuko na tuko Isiolo County, tuko Isiolo North na tutaendelea katika Bulapesa Ward. Na tungeomba hii mradi hata kama imeisha the project in those 3 months term, tungeomba iendelee kufuatilia ndio tuweze kuwafikia kila mama, kila baba, kila mwana youth. Na hiyo creating awareness yenye tumeweza kuwa wana youth tumeweza kuwahimizisha waanzishe, tutafuatilia tuone wana youth wetu wanaendelea na hiyo jukumu ya income generating activities, ndiposa tuone kama tunaweza punguza hii mambo ya gender based violence, na ndio tuweze kuona kama hawa watoto kabisa wametoka shule kabisa. Unajua maji ikimwagika hayazoleki. Huyu mtoto ametoka shule na kabisa alikosa mwelekeo, na ndio sasa tuko on the ground. Ni vipi tunaweza fuatilia huyu mtoto aweze kuwa na kabiashara yake na aweze kujimudu na asiingilie mambo ile potofu?
Majina naitwa Muthoni Gichili. Leo nachukua nafasi hii kushukuru kwanza ofisi ya Chemichemi kwa sababu leo ndio wametufadhili, tumefika hapa kwa Chief Kabea Juu, na kuna changamoto ambazo zimeweza kujitokeza na mojawapo ikiwa sana sana ni dropouts. Watoto wengi tumekuta kuwa kama 175 ni wale wame drop out of schools. Na sasa changamoto vile tumesisikia, suluhu la kwanza ni kama sisi wazazi. Wazazi tunapaswa kwanza kufuatilia watoto wetu, sio kutuma tu mtoto alafu wewe hakuna siku utai visit shule. Tumesikia mambo ambayo yamejitokeza kutoka our stakeholders ambao tulikuwa nao. Wamesema kuwa kuna watoto ambao wanakuwa hawaja attend class for 3 weeks, na asubuhi mtoto anaamka anavaa uniform na anaenda, lakini unakuta yule mzazi hajaichukua jukumu kufuatilia kama huu mtoto wake huenda shule ama anaenda shughuli zingine. Kwa hivyo tumeona kwanza sisi kama wazazi tuko na jukumu ambaye pia tumetekeleza kuliko kwanza kutumia wengine vidole, kwanza sisi wenyewe tujielekeze, kwa sababu sisi tumeanguka kama wazazi. Na pia tunaona kama kila area tuko na area managers, tuko na area na nyumba kumi. Tungeomba sisi, sababu wote ni wazazi wale ambao wamechaguliwa, tuweze kuwajibika. Wale watoto ambao wanarandaranda mitaani wametoka kwa manyumba zetu, na ni vyema ukipata mtoto ambaye kama hajaenda shule muulize. Kama sisi kama hizi groups ambaye tuko Bright Future na Sacred Heart tumeweza kuokoa watoto wakati tumewapata kwa vibanda, na wakati tuliongea na hawa watoto wanaweza kusema hawana hata uniform ya kwenda hii JSS ambayo imeanza under CBC, na tunaweza kusaidia hawa watoto wameweza kurejelea shuleni. Je, ingekuwa na wazazi kama hao 10 kwa kila area, si ni kumaanisha hii drop out of school watoto namba itakuwa inadidimia instead ya kwenda iki-increase. So wazazi tuwajibike, nyumba kumi, sisi ni viongozi, tuendelee kuzungumzia hata watoto wetu, tuache barriers, ile mambo ya ukali wa zamani, ile wakati wa zamani, wakati wa emergency, ile ukali wa zamani tuendelee tukiondoa kwa watoto wetu ili tuweze kurudisha jamii kwa njia iliyo sawa.
Kwa majina ni Sabera Nkatha, chairlady wa Sacred Heart Mapenzi na chairlady wa group mbili, Bright Future and Sacred Heart. Yangu ni kutoa shukrani kwa Chemichemi ya Ukweli, imetupeleka mbali, tumeweza kufikia community ya Bulapesa Ward, na changamoto yenye nitasema hatujamaliza, ile pesa tulipewa imeisha kabla hatujafika ward zingine. Although tulikuwa tumetengewa Bulapesa Ward, hata Mburahati Ward wanatamani hii mafunzo, hata Wabera Ward wanatamani hii mafunzo. Tungeomba kwa heshima, kwa Chemichemi ya Ukweli iweze kutuongezea fund tukaweze kufikia ward zingine.